Mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, leo hii tupo katika mkoa wa Rukwa mjini Sumbawanga, katika eneo linaloitwa Jangwani. Hapa Jangwani kuna mradi ambao unatekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Mradi huu una nyumba takribani 20 kama ambavyo ndugu mtazamaji unaweza ukaona mwenyewe. Mradi huu umewalenga zaidi watu wa kipato cha juu na watu wa kipato cha kati, kama ambavyo tumekuwa tumezoea kuzungumza kwamba Shirika la Nyumba la Taifa litaendelea kujenga nyumba ambazo zitaweza kununuliwa na kada zote tatu. Kwa hiyo leo tupo hapa Sumbawanga, tutaona mradi huu wa nyumba ambao umewalenga zaidi watu wa kipato cha juu na watu wa kipato cha kati, na baadaye tutatoka tutakwenda mkoani Katavi katika manispaa ya Mpanda. Kuna mradi unaoitwa mradi wa Ilembo. Kule nako tutaona mradi ambao unatekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Mradi ule umewalenga zaidi watu wa kipato cha chini. Tunakwenda break kupata tangazo. Tutakaporudi tutamsikia QS Katanga ambaye atatupa maelezo ya kina kuhusiana na mradi huu. Ni nyumba za aina gani zipo hapa? Mradi huu umeanza lini? Mradi huu unategemewa kumalizika lini? Na ni kazi gani ambazo sasa hivi zinafanyika? Tafadhali usiondoke.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 711 uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 711 itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Mradi huu unajumuisha jumla ya nyumba 20. Ni aina ya nyumba ambazo tunaita ni townhouses. Kwa hizo nyumba, kila nyumba ina vyumba vitatu vya kulala ambavyo viko ghorofa ya kwanza. Kwa chini tuna sitting room, tuna dining room, tuna jiko, choo cha wageni na store. Na ukiangalia kwa hizi nyumba stage ambayo tumeshafikia sasa hivi ni kwamba tunapiga mapaa na kazi nyingine ambazo tunaendelea nazo tunaita ni zile first fix au awamu ya kwanza ya umeme pamoja na maji, ambapo tunafunga mabomba na mabomba ya maji na mabomba ya umeme. Hivi karibuni vile vile tunatarajia tutaanza kufunga milango na kazi nyingine ambazo tunatarajia kuanza ni kupiga plasta. Mradi huu tulianza mwezi wa 7 2014 na tunatarajia kwamba ifikapo mwezi Mei mwaka huu mradi utakuwa umeshakamilika.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, kama ambavyo umekwisha umsikiliza msimamizi wa mradi huu ndugu QS Katanga, mradi huu upo kwenye shughuli za umaliziaji. Sasa hivi wanafanya plastering, wanapiga mapaa, na nyumba hizi zote zipo kwa ajili ya kuuzwa. Nyumba hizi hazitapangishwa. Nyumba hizi yoyote yule ulipokuwepo popote unaruhusiwa kuja kununua nyumba hizi. Miundombinu yote muhimu katika nyumba ipo. Maji yanapatikana, umeme upo, barabara zinachongwa vizuri. Kwa hiyo ni mradi ambao unavutia. Sasa huu ulikuwa ni mradi ambao unawalenga watu wa kipato cha juu na watu wa kipato cha kati. Lakini Shirika la Nyumba la Taifa halijawasahau watu wa kipato cha chini. Naomba usafiri na mimi mpaka mkoani Katavi, katika manispaa ya Mpanda, eneo linaloitwa Ilembo. Pale kuna mradi wa nyumba za gharama nafuu. Naomba usafiri na mimi twende uweze kuona ule mradi, na baadaye utapata kujua ni taratibu zipi zinafuatwa ili kuweza kununua nyumba katika Shirika la Nyumba la Taifa.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 711 uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 711 itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo makhususi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, sasa hivi tupo katika mkoa wa Katavi katika mradi wetu wa Ilembo, ambapo mradi huu upo katika manispaa ya Mpanda na mradi huu una jumla ya nyumba 70. Nyumba hizi 70 zipo za aina tofauti. Kuna zile ambazo ni za vyumba viwili na zile ambazo ni za vyumba vitatu. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi ili kuweza kukidhi mahitaji ya Watanzania tofauti tofauti. Kuna wale wanaohitaji nyumba iliyokuwa kubwa ya vyumba vitatu na kuna wale ambao ndio wanaanza maisha wanahitaji nyumba ya vyumba viwili tu. Kwa hiyo naomba ndugu mtazamaji, ili kuweza kupata maelezo ya kina kuhusiana na mradi huu, ninaye hapa msimamizi wa mradi huu ambaye anaitwa Mhandisi David Leo. Baada ya break fupi tutakuwa naye, atatueleza mradi huu umeanza lini, mradi huu una nyumba ngapi, mradi huu mpaka sasa hivi upo kwenye hatua zipi, na je, nyumba zote zimeuzwa au kuna zilizouzwa na bado nyingine zinaendelea kuuzwa?
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 711 uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 711 itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo makhususi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Na mpendwa mtazamaji, kama ulivyoweza kufahamishwa mwanzo, mradi wa Ilembo ni mradi ambao uko ndani ya manispaa ya Mpanda. Sio sehemu mbali, ni kiasi cha kilomita 5 kutoka katikati ya mji wa Mpanda, uelekeo wa kuelekea mkoani Rukwa au njia ya Sumbawanga, umbali wa mita 300 tu kutoka barabarani. Na mradi huu umekamilika. Ni mradi ambao ulianza mwaka 2012 na mpaka sasa umekamilika, tayari kwa kuishi mtu yoyote, wewe ulioko Mpanda na ambaye uko nje ya Mpanda. Ninavyozungumza hivi, tayari katika mradi huu kuna nyumba ambazo zimesha kuuzwa na wamekwisha kuhamia baadhi ya watu, kwa maana ya kwamba ni tayari sio mradi tena, lakini ni makazi ambayo yako tayari kwa ajili ya wewe mwananchi. Na mahala ambapo mradi ulipo sio mbali sana na huduma nyingine za kijamii. Ni mradi ambao tayari miundombinu yake imekwisha kukamilika, umeme, maji na vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya makazi. Na unapotaka kupata huduma, kwamba ofisi za kutoa huduma za kiserikali za kijamii sio mbali, ni mwendo wa kilomita 2.5 takriban, unakuwa umekwisha fika katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya mji na ofisi zingine zinazotoa huduma zingine. Kwa hiyo kwa maana kwamba mradi umekamilika katika nyumba zote, uko tayari kabisa kwa ajili ya matumizi au kwa ajili ya makazi. Na mpendwa mtazamaji, kama nilivyoweza kukufahamisha awali ni kwamba huu sio mradi tena, bali ni makazi ambayo yako tayari kwa ajili ya matumizi yako wewe mwananchi, wewe mkazi wa Mpanda, wewe unayekaa nje ya Mpanda. Ukihitaji nyumba katika maeneo ya Mpanda, eneo la Ilembo, karibu ununue nyumba, zipo. Nimesema tunazo nyumba za aina tatu, vyumba viwili na vyumba vitatu, na bei yake sio kubwa. Mwananchi unaweza ukaweza au ukamudu. Bei ya nyumba ambazo ziko katika makazi eneo la Ilembo inaanzia milioni 30 mpaka milioni 46. Hii ni bila ya kodi ya ongezeko la thamani. Kumbe karibu, nyumba zipo, lakini jitahidi kuwahi kwa sababu mahitaji ya nyumba yako kwa watu wengi, na kama nilivyofahamisha kwamba sio mradi tena, ni makazi. Kwa hiyo karibu ujipatie nyumba uweze kutumia either wewe au mtu mwingine ambaye ungependa aweze kuishi sehemu nzuri ambayo imepangika ikiwa ina miundombinu yote inayohitajika kwa matumizi ya mwanadamu.
Mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, mwanzoni kabisa tumeweza kuona mradi ambao upo Sumbawanga, eneo la Jangwani, zinajengwa nyumba pale kwa ajili ya makazi. Tukasafiri pamoja mpaka katika mkoa wa Katavi. Tumekuja ile eneo la Ilembo ambalo linapatikana katika manispaa ya Mpanda. Napo umeweza kuona nyumba za aina tofauti tofauti kwa ajili ya makazi. Hizi nyumba zimekwisha kamilika kama msimamizi wa mradi ambavyo amekwisha tueleza. Kilichobakia ni kwa mwananchi kukusanya fedha kulingana na hitaji lako na kujipatia nyumba kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini kuna Watanzania wengine ambao bado hawana uwezo wa kununua nyumba. Shirika la Nyumba la Taifa linafanya nini? Shirika la Nyumba la Taifa linafanya uendelezaji wa majengo mengine kwa ajili ya biashara. Na kuomba uwe na mimi moja kwa moja mpaka mjini katikati ya Mpanda. Kuna jengo moja kubwa la ghorofa 5 na jengo hili lipo kwa ajili ya biashara. Kila Mtanzania mwenye uwezo wa kuwa mpangaji anakaribishwa ili aje apangishe sehemu ya biashara, iwe ni taasisi, iwe ni ofisi, iwe ni benki, yoyote yule mwenye hitaji hilo anakaribishwa sana katika ofisi zetu za mkoa. Tunakwenda break. Tutakaporejea utaweza kuliona jengo hili limefikia kwenye hatua ipi ya ujenzi. Tafadhali usiondoke.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, baada ya kuona mradi wetu wa gharama nafuu, mradi wa nyumba za makazi wa Ilembo, sasa hivi pamoja nami mmesafiri na kuweza kuja katika eneo hili la Paradise, katikati kabisa ya mji wa Mpanda. Hapa Shirika la Nyumba la Taifa lina mradi wake, mradi wa biashara. Kuna jengo moja kubwa la ghorofa 5 linajengwa hapa. Tunaye msimamizi wa mradi huu, atakuja atatueleza jengo hili limeanza kujengwa lini, linategemea kukamilika lini na shughuli gani hasa zitakuwa zinafanywa katika jengo hili.
Kama tulivyosema au kama nilivyokuambia awali kwamba hapa tuko katika mradi wa jengo la kibiashara maarufu kwa jina la Paradise Commercial Complex ambalo liko katikati ya mji wa Mpanda. Tukisema Paradise sio jina geni, ila ni Paradise uliokuwa unaitambua, na kama yalivyo majukumu ya shirika la nyumba wamebadilisha muonekano. Paradise ya sasa ni jengo la ghorofa 5. Ni jengo la kibiashara ambalo liko kwa ajili yako wewe mwananchi, wewe mkazi, wewe mfanyabiashara ambaye uko katika mji wa Mpanda. Nani anakaribishwa? Ni wewe mwananchi mfanyabiashara mdogo, iwe ni taasisi pamoja na matumizi ya ofisi. Jengo hili au mradi huu ulianza mwaka jana na unategemea kuisha mnamo mwaka huu mwezi wa 6. Mpaka sasa tunapokea maombi kwa ajili ya kupangisha kwa matumizi ya biashara na matumizi ya ofisi. Na kama tunavyojua kwamba utaratibu wa shirika la nyumba ni kupangisha kwa ukubwa ambao mfanyabiashara anahitaji. Usiogope kwamba utapangisha floor nzima, njoo omba ukubwa wa eneo unaohitaji kwa ajili ya kufanyia biashara yako. Iwe ni eneo la chini, iwe ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Ewe mfanyabiashara, karibu. Maombi tunayapokea, fika ofisini shirika la nyumba mkoa wa Katavi kwa ajili ya kuwahi nafasi, kwa sababu kama unavyojua kwamba Paradise ya zamani alikuwa ni mfanyabiashara mmoja, lakini Paradise ya sasa jengo la ghorofa 5 ni kwa ajili ya wafanyabiashara wengi wengi zaidi. Karibu sasa, wahi nafasi ya kufanya biashara katika jengo jipya na la kisasa ambalo linalomilikiwa na shirika la nyumba la taifa ambalo liko kukuhudumia wewe Mtanzania, wewe mkazi wa Katavi, wewe mfanyabiashara.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, natumai umeridhika na maelezo ya kina yaliyotolewa na msimamizi wa mradi huu wa jengo la kibiashara ambalo linaendelezwa hapa Paradise. Lakini tukumbuke kuwa shirika la nyumba la taifa kazi yake kubwa ni uendelezaji wa makazi na majengo mengine, lakini inafanya uendelezaji huu kwa kuzingatia kipato cha aina tatu cha Watanzania: kipato cha juu, kipato cha kati na kipato cha chini. Katika mkoa huu wa Katavi kuna mradi mwingine unaendelea katika halmashauri ya Mlele. Kuna mradi unaitwa Inyonga. Mradi huu unawalenga watu wa kipato cha chini. Kwa hiyo unaona Katavi ni mkoa ambao umepata miradi mingi. Tayari tumeshaona miradi mitatu, na huu tunaokwenda kuona sasa hivi ni mradi wa Inyonga, na mradi huu wa Inyonga ni wa nyumba 24 na umelenga watu wa kipato cha chini. Naomba tupate break. Baada ya tangazo tutakuwa katika mradi wa Inyonga ambako tutaona nyumba 24 na mandhari ya pale jinsi ilivyo. Tafadhali usiondoke.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Watazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, sasa hivi nimewaleta katika mradi mwingine wa gharama nafuu ambao unatekelezwa na shirika la nyumba la taifa. Mradi huu ni mradi wa Inyonga ambao unapatikana katika halmashauri ya Mlele mkoani Katavi. Huu mradi una jumla ya nyumba takriban 24. Nyumba hizi ni kama unavyoziona semi detached. Familia 24 zitakuwa zinaishi katika nyumba hizi. Nyumba hizi zinauzwa. Bei ya nyumba moja ni shilingi milioni 48 bila ya kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Kama ambavyo nimekuwa nimesema daima kwamba shirika la nyumba lipo linatekeleza miradi yake nchi nzima. Tumeona mradi wa Rukwa Jangwani, baadaye tukaja tukaona mradi wa Ilembo ambao unapatikana Katavi, na baadaye tukaja kuona mradi wa Paradise Commercial Complex, na sasa tunamalizia kwa kuonyesha mradi huu wa Inyonga. Mradi bado unaendelea kujengwa. Kuna baadhi ya nyumba ambazo tayari zimekwisha uzwa na nyingine bado zinaendelea kuuzwa. Sasa ni namna gani Mtanzania anaweza kununua nyumba hizi? Unaweza kununua nyumba hizi kwa pesa taslimu. Pia unaweza kununua nyumba hizi kwa kupata mkopo toka katika benki wa shirika la nyumba la taifa. Na mwisho unaweza ukapata nyumba hizi kwa kulipa malipo endelevu kidogo kidogo kama vile unavyolipa kodi yako ya nyumba. Sasa taratibu zipi ambazo inabidi ufuate? Taratibu ambazo inatakiwa kuzifuata ili kuweza kununua nyumba katika shirika la nyumba la taifa ni rahisi sana. Kwanza, unapaswa kujaza fomu, na fomu hizi za manunuzi ya nyumba zinapatikana katika ofisi yetu yoyote ile hapa Tanzania, na hata hapa kwenye mradi wetu hizo fomu zinapatikana. Lakini pia fomu hizi zinapatikana katika tovuti ya shirika ambayo ni www.nhctz.com. Utazipata fomu. Ukishapata fomu yako, ijaze vizuri. Utaijaza fomu yako vizuri, na hatua ya pili utakwenda sasa kulipa malipo ya awali. Malipo ya awali ni angalau 10% ya bei ya kuuzia nyumba. Sasa kwa mfano, sasa hivi tunaziona hizi za Inyonga zinauzwa milioni 48 bila ya kodi ya ongezeko la thamani. Sasa 10%, angalau 10% itakuwa ni milioni 4.8. Nenda benki, lipa hiyo. Baadaye utapaswa kulipa 10,000 pia kama ada ya kushughulikia maombi yako ya ununuzi wa nyumba. Ukishamaliza kufanya hayo malipo ya awali, utakachopaswa kufanya ni hiki kinachofuata. Chukua fomu yako, ambatanisha na hizo deposit slip za benki, kisha hakikisha unaweka na tini namba yako. Weka kitambulisho chako ambacho kinakuonyesha kwamba wewe ni raia wa Tanzania. Zirudishe fomu hizi katika ofisi yoyote ile ya shirika la nyumba la taifa, na afisa mauzo pale atazipokea na kuzipitia, na kama zimekwisha jazwa vizuri, afisa mauzo atakachofanya ndani ya siku 2-3 ni kukuandikia wewe barua ya toleo, offer letter. Barua hii unaweza wewe ukaitumia kupeleka benki ili kupata mkopo, na barua hii pia ndiyo itakayokuelezea ni namna gani utaendelea kulipa ndani ya miezi 3 uwe umejipatia nyumba yako kutoka shirika la nyumba la taifa. Mradi huu wa Inyonga upo karibu kabisa na ofisi za halmashauri ya Mlele. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na Mtanzania mwingine yoyote yule, mnakaribishwa kujipatia nyumba hizi kutoka katika shirika la nyumba la taifa. Na mkumbuke tu katika kipindi cha leo cha Maisha ni Nyumba, tulianzia mkoani Rukwa ambako tuliona mradi wa Jangwani. Tumeona kuna nyumba pa town house zinauzwa. Baadaye tukatoka tukaja mkoa wa Katavi, tukaenda katika mradi wa Ilembo, mradi ambao umelenga watu wa kipato cha chini. Na tukatoka pale tukasema shirika la nyumba la taifa pamoja na kufanya miradi hii ya kuuza, lakini bado linajenga majengo mengine kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kupangisha. Ndipo tulipotembelea mradi jengo letu la Paradise Commercial Complex. Unakaribishwa ndugu mtazamaji kwenda, ndugu mfanyabiashara, ili uweze kwenda kupanga katika jengo hilo. Lakini kwa kumalizia, nimewaleta moja kwa moja mkoani Katavi katika halmashauri ya Mlele na katika eneo linaloitwa Inyonga. Umeona nyumba za gharama nafuu, nyumba zinazowalenga watu wa kipato cha chini. Kwa hiyo shime kwenu wa Tanzania, mnakaribishwa shirika la nyumba la taifa ili muweze kujipatia nyumba na kumiliki makazi bora. Nyumba hizi sasa hivi zipo kwenye hatua ya umaliziaji. Wanatengeneza mfumo wa maji taka na mfumo wa maji safi, wanaingiza umeme. Kwa hiyo ni nyumba ambazo zinakamilika hivi karibuni. Na sio lazima ungoje nyumba imekamilika ndio ukanunue. Hapana. Unaweza kuja kununua sasa hivi, na kadiri ambavyo shirika linaendelea kujenga nyumba zake, itakapokuja shirika limekamilisha, na wewe pia umekamilisha malipo yako. Mlikuwa nami Erasto Chilambo, meneja mauzo kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Tuonane wiki ijayo, siku kama ya leo na saa kama ya sasa. Asanteni.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo: